Mimi ni Mtanzania mwanamuziki ambaye nimepigania hii game na bado naipigania na watoto kama nilivyosema, na mke na familia. Wakati mwingine naipendeza kuwaona majina ya wasanii wengi yako pale, kwa sababu watu wanakuwa wakae nyumbani, wana familia zao, mambo yao yanaenda. Kwangu mimi ni baraka na wanipongeze tu, sio lazima mimi niwepo.
Ndio.
Sasa mimi siombi show, lakini mimi sifanyaji show za 500,000, sijawahi na sina mpango. Milioni 500,000 mimi sijaifanya mtu, ni bora nikae nyumbani na sio jeuri. Wakati mwingine naona sio sawa, ni bora kusubiri the right time kama Mungu amepekea. Wakati wao wameniandika mimi, walijua kabisa ni makosa, lakini kuna kasumba tu naweza ukaekewa ukorofi na nini. Lakini mimi nimempigia jana ele, nimeongea naye almost 2 hours. Wewe unasema hujui chochote, yeye anafahamu kila kitu, labda wanajipanga, labda hakupanga, lakini mimi nimeachia vyombo vya sheria, unaelewa?
Ndio.
Kama wao wanaona mimi nawaonea wao sawa, lakini ifike kipindi mmoja anapokosewa aambiwe, kusiwe kuna mtu muoga hawezi kumwambia kwa sababu ya position aliyokuwepo au jina ambalo wanaona una uzito. Msifanye hivyo wadogo zangu. Mimi nimenyoosha maisha yangu na nimetafakari sana mwaka ulipoanza. Wakati nasherehekea nilisherehekea tofauti kidogo. Nilikuwa namwambia Mwenyezi Mungu, naomba mabadiliko kwenye maisha yangu, unaelewa? Lakini sio kwa kumwogopa mtu, sio kwa kumwogopa mtu, yaani nikae tu nikuhofie wewe tena au niite nihofie labda kituo fulani nikikishtaki hakitapiga nyimbo zangu. Wewe mara mwisho umeona lini kwenye interview ya Wasafi au kwenye matamasha yao? Wameshawahi kwenye interview na kasoro gani?
Hamna.
Mlemavu, kilema ama ni nini? Yani au kwamba natakiwa nibaguliwe au nimefanya nini, nimekosea, nimeua, nimefanya nini? Mbona wasanii wengi walifanya makosa hapo, lakini si mmewataarifu, mmelipana nao,
Ndio.
kwa nini amchukua juhudi? Kwa maana mimi nakumpigia tuongee interview na kuambia mdogo wangu hatuwezi kuongea, tunawaza tuko pamoja, wewe uko mjini, mimi niko safari nyingine kabisa, we can't talk, unaelewa?
Ndio.
We can't talk. Wamenipigia kila aina ya waandishi mpaka BBC, kaambia mimi I'm not interested in talking to you. Sio msanii wa mbongo hizo, kazi zangu ndio zinabidi kuliko mimi ninachoongea. Sasa nikiongea mara moja kama mheshimiwa rais, kama tunafika hapo, unaelewa Kiswahili, ni kwa sababu tumepewa utashi na karama ya kuongea na Mwenyezi Mungu anaangalia.
Ndio.
Sawa,
Yeah.
unaelewa eh?
Ndio.
Kwa mdogo wangu mimi I don't have time to talk kwa sababu nahisi sio sawa, lakini nahisi kuna haki na vyombo ambavyo vya sheria vinafanyia kazi. Wewe mrudie tena, muulize baada ya kukaa chini kuongea, je, wanahisi wamenikosea? Wanahisi wamefanya makosa? Ask them, mwambie bwana, piga kama Mondi, muulize, muona sasa, muulize, mwambie kaka yako anauliza hii sawa?
Ndio.
Umeona kwa nafasi uliokuwa nayo wewe, umekuwa mwanamuziki, umeonewa, umedhulumiwa, sasa hivi ni bosi. Je, Rayvanny angefanywa hivi, ungefanya nini? Yuko Marekani tarehe 27, ipo kwenye post. Umeona, kwa nini sina sababu ya kukufuata na kuongea maneno haya? Kwa sababu haya ni maneno yanayotoka ndani ya moyo ambayo ni mashtaka kabisa na Mungu anasikia. Na usifike kipindi ukamtajirisha mtu, mwacha atafute mwenyewe hela. Mimi natafuta mwenyewe, hamtaki, mtaka kunipa kwa lazima, si ndio maana yake? Nipeni eh, nipeni.
Ndio.
Kwa hiyo ni hayo tu. Yeye kama anasema basi maneno yangu pandisha pandisha kile alivyosema, lakini nadhani wao wanajua, mpaka Tigo anajua, Mzabara mwenyewe meneja ya Tigo anafahamu jina langu lilikuwepo. Lakini je, ile hela yangu mimi anachukua nani? Anasaini? Ushai kujiuliza? Na maana kuna mtu anasaini mpunga wangu mimi,
Ndio.
umeona eh? Kuna mtu anasaini ile jina, aidha ni kiongozi au mratibu, au kuna mtu ana maslahi binafsi. Kwa hiyo mdogo wangu bwana, simama kwenye haki. Ukiona kwenye haki unakuelemea, unataka kukaa kwenye rushwa, simama pia. Yangu ni haya.
Ndio. Sawa bro, mi nakushukuru. Mimi nitasimama kwenye ukweli.